Zaidi kuliko ukarimu. Ukarimu huu huonyeshwa kwa jinsi amkaribishavyo mgeni. Huwa ni furaha kubwa mgeni kukaribishwa nyumbani kwa wakati wowote na hali yoyote, awe ametoa taarifa mapema au bila taarifa. Hii huwa kinyume cha watu wengine nje ya nchi hii wategemeao taarifa au nafasi kabla ya kupokea wageni wao. Mgeni afikapo nyumbani, tabasamu na maneno kama karibu, chonde chonde, kadhalika hurutubisha imani katika mioyo ya wenyeji wake. Mara tu baada ya kuingia nyumbani, wenyeji wake hushughulika kwa matayarisho kama malazi na chakula iwapo ni mgeni wa mbali. Hali ya furaha huonyesha tangu makaribisho yake, yawe ya siku moja, mbili, siku 7 au hata mwezi mzima. Matumizi ya nyumbani huwa sehemu ya matumizi ya mgeni hadi marejeo yake. Tufikiriapo juu ya wageni wetu twaona kwamba wapo aina mbalimbali. Tukichambua tutapata aina kubwa tatu. Katika daraja la kwanza huwa wageni ambao tumewaandikia barua za makaribisho maalum, kama ndugu ama marafiki ambao hatuonani kwa muda mrefu, hivyo twawaomba kutuzuru wapatapo nafasi. Wakati huu huchukuliwa kama baraka nyumbani, yaani wageni kama hao watufikiapo. Aina ya pili ni jamaa zetu. Hawa huweza kutufikia kwa makaribisho maalum au wakati mwingine bila makaribisho kufuatana na uamuzi wao. Jamaa hawa hutoa taarifa ndefu au fupi kabla ya kuanza safari, lakini kwa kujua kuwa kwa hali iwayo yoyote wafikalo nyumbani hawaonyeshi kinyongo au mateto, huweka roho zetu katika hali isiyo wasiwasi. Aina ya tatu ni wageni ambao kusema kweli huwa hawatazamiwi, bali hutokea ghafla hata bila ya taarifa yoyote. Kama ilivyokwisha tajwa, huwa furaha kumpokea mgeni awaye yeyote, lakini wakati mwingine ugeni huu huleta usumbufu nyumbani, hasa tuwapokeapo wageni ambao hawategemewi. Hii huathiri hasa mpango wa matumizi ambao unapoingiliwa huleta shida kubwa. Jambo hili si mno huonekana vijijini, lakini kwa wale wenye masakimu yao mjini, ugeni wa namna hii huleta hekaheka nyumbani. Kuna mambo mengi yasababishayo wasiwasi huu, na jambo moja lililo muhimu ni chakula. Ikiwa jamaa imepanga matumizi ya watu, tuseme wanne nyumbani, mgeni bila shaka huongeza vinywa kuwa vitano na kutibua mipango yote ya nyumbani. Shida za namna hii huwa maradufu iwapo mgeni huamua kukaa kwa muda wa siku 20 au mwezi mzima. Wajibu wa jamaa na marafiki waamuapo kwenda mjini ugenini, ingewabidi kujulisha wenyeji wao na kuongea makaribisho kabla ya kuanza safari. Hatua hii itapunguza uzito wa matukio haya yasumbuayo raha za wakazi wa mjini.
Haya, vizuri. Kwa hivyo wewe jiulize, wewe ni mgeni wa aina gani? Wewe ni wale ambao umekaa tu unafika kwa watu na hujawataarifu.
Wewe ni huyo Mwafrika, badala ya kutaarifu watu unakwenda. Ukisasa hivi unakwenda kwa shangazi yako, unatoka unakwenda hujamtaarifu. Hasa wale wanafanya hivyo ni wale wanaishi mjini. Unatoka hapo unakwenda Nairobi hujamtaarifu. Unafikiria utakula nini huko?